Moja. Kwa hiyo sio matokeo mageni kwenye ligi kuu ya NBC, ni matokeo ambayo yapo week out week in. Kwa hiyo matokeo ya leo nayafananisha na Novemba 5, Yanga tukipata matano wao wakipata moja. Kwa hiyo hii furaha unaipata dhidi ya Pamba mtani mimi nishaipata dhidi yake. Kwa hiyo hakuna jipya, yani sio ushindi mkubwa kwenye ligi kuu ya NBC msimu huu, sio ushindi wa kushtua kwenye ligi. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu hayo.
Wanasema kwamba Jean Charles Ahoua sasa hivi hakuna mchezaji ambaye anaweza akamshusha pale kileleni kwa ufungaji wa mabao.
Time ndo jibu sahihi. Alikuwa anaongoza kwa tofauti ya magoli 4, wakaja watu wakampita. Yuko mtu anaitwa Jonathan Sowah alikuja kwenye ligi hii dirisha dogo na ameweza kufunga magoli karibu 12. Sasa magoli mawili, matatu, manne, matano mtu akikuzidi sio kitu cha kushindwa mtu kuja kufanya comeback. Wote tulikuwepo hapa msimu juzi, Saido Ntibazonkiza alipoibuka tulikuwa hatujui na akaja akamchallenge Fiston Kalala Mayele. Ile bato ya George Mpole ulikuwa unaiona. Ule msimu 6-2 Sabilo na goli 10, Mayele na goli 4. Tuliutazama mpaka mwisho, Mayele alikuwa top scorer. Kwa hiyo hili swala la sijui la nani ametangulia, mechi bado zipo nyingi. Kikubwa tuangalie mechi zinavyozidi kuisha, tutajua nani anakaribia kiatu. Hata kama itabaki mechi moja, ibaki ile mechi ya kuja kumalizia msimu, bado nitakwambia sina majibu kwa mfungaji bora. Mfungaji bora anapatikana dakika za mwisho ligi inapoisha. Nikurudishe tu jana, msimu jana. Msimu jana mpaka mechi ya mwisho Aziz Ki na Faisal ndio tulijua nani amechukua kiatu. Kwa hiyo ni bado mapema mapema. Awa huyu anaingia kwenye mechi ya leo alikuwa yuko nyuma kwa goli moja, lakini sasa hivi tumetoka tayari yuko mbele kwa magoli mawili. Sasa mechi moja inaweza ikabadilisha story. Sasa hauwezi ukasema tu yeye anachukua kiatu. Kuna kina Dube wanakuja. Hata huyo Jonathan Sowah usimkatie tamaa, kuna mechi zinakuja anaweza kascore. Kwa hiyo swala la kiatu achana nalo, bado mapema sana kizungumkuti kulizungumzia.
Wanasema kwamba sasa hivi mechi za Simba nyingi penati zinakuwepo za kutosha. Hii ni tuseme kwamba ni shida ya marefari au ni kutokana na timu pinzani kuto kucheza katika sheria zinazotakiwa?
Cha kwanza kabisa ni shida kwa marefari, kwa sababu refari ukiacha hizo straight red card zinazotoka, hata zile kadi za njano ambazo zinapelekea kadi nyingine ya pili ya njano, unaona mwamuzi alikuwa ameteleza. Kwa mfano goli la Jean Charles Ahoua foul ni goli ambalo beki wa Pamba alikuwa ameclear mpira, lakini wakaambiwa wao ni foul na akapewa kadi ya njano. Kwa hiyo baadaye angekuja kupewa labda kadi nyingine ya njano kwa kosa la kimpira, tungesema labda ile red card ime deserve, lakini mwisho wa siku red card ya kwanza ndio inakuwa imemfanya mchezaji amepewa kadi ya pili ya njano na inapelekea kwa nyekundu. Simba amecheza viporo vitatu tayari, kwenye mechi zote tatu kuna kadi nyekundu, kwenye mechi tatu tayari kuna penalty tatu, kwenye mechi tatu tayari kuna kadi za njano kwa timu pinzani zisizopungua 10. Kwa hiyo hii inakwambia, yani sijui nakupa picha gani. Mechi za ligi zimekuwa zikichezwa Simba ikiwa yuko kimataifa, lakini ulikuwa uzioni hizi kadi, ulikuwa uoni hizi penalty, lakini wao wamekuja tu tayari zishapatikana penalty 4 5. Kwa hiyo hilo ni jibu tu tosha kukwambia haina kwanza ya waamuzi ambao tunaletewa hizo penalty tutaziona, hizo kadi za njano tutaziona. Angekuwa kwenye hizi mechi tatu kuna mwamuzi kama Arajiga, ningekwambia kidogo at least. Kungekuwa na mwamuzi kama Mwinchui, kungekuwa na mwamuzi kama Rafael Ikambi, kungekuwa na mwamuzi kama Mrope, ningekwambia hawa ni watu ambao wanaujua kweli kweli mpira. Lakini tunaletewa na kina Shomari Lawi. Shomari Lawi aliochezesha leo alishaadhibiwa kwenye mechi ya Simba na Kagera Sugar 2010. Shomari Lawi huyu kwenye mechi ya msimu huu Simba na Singida alishaadhibiwa. Shomari Lawi huyu huyu kwenye mechi ya msimu huu ya timu ndogo kati ilikuwa Pamba hii ilikuwa nadhani na Fountain Gate, aliadhibiwa na kamati ile ya marefari. Sasa kwenye hizi mechi tatu za viporo za Simba tumeletewa kariba ya waamuzi ambao kwanza ni watu ambao wanapenda kubalance na wengine wanakuwa upande mmoja. Kefa Kayombo kila mtu ameona, dunia imeona. Jafet Smart kule aliongeza dakika 7 kipindi cha kwanza kwenye mechi ya JKT, kila mtu ameona. Hii huyu wa leo pia zile 4 za kipindi cha kwanza na 7 za kipindi cha pili, kila mtu ameona. Kwa hiyo kwenye hizi mechi tatu za Simba ambazo amecheza viporo vyake, tayari dakika za nyongeza ukizikusanya unapata dakika 45 za mechi nyingine ya ligi kuu ya NBC. Sasa hii sijui unanielewa sijui ninavyoongea hivyo, lakini mwisho wa siku ndio ile safari za chizi. Anaoga anakimbia lakini hajui anakimbilia wapi. Ndio hizi safari zao. Wameoga wanakimbia sijui wanakimbilia wapi.
Njooni basi.
Tarehe 10 tushuhudie dabi tarehe 15.
Njooni basi eh.
Tarehe 15 sisi hatuchezi, hiyo mbona iko wazi?
Nje.
Wewe hujasikia kelele jana bungeni watu wanasema hatuchezi.
Sikiliza basi, sikiliza, angalia. Njooni. Hatumpangi Mpanzu, sawa? Mimi nitacheza winga. Umenielewa? Mangungu atakaa kipa. Njooni.
Sisi
Mangungu atakaa kipa.
Wewe unacheza ngapi?
Mimi Mpanzu hatumpangi. Mimi nitacheza winga kushoto, sawa? Kibu Denis pia hatumpangi, tunajua aliwakanda.
Yanga hii.
Sasa wao wana historia ya kutufunga sisi mara nyingi, si ndio?
Waje, njooni bwana.
Sasa kwa nini sisi tunawakuogopa wewe? Sisi hatukuogopi wewe.
Njooni basi.
Sisi hatuji kuwaonyesha kwamba bodi ya ligi wala nyie hamna shida na sisi.
Kama sasa Sisi tuna shida na nyie.
Mna shida na sisi?
Njooni.
Njoeni FA finali.
Kama nyinyi mlikuwa
Si mna shida na sisi? Njoeni FA finali.
Sikiliza, angalia ndugu, tuongee tuyamalize, sawa? Sisi bwana tunataka mje, sawa? Sasa sikiliza, Pimpin Kamara atacheza, kipa atakaa Kisugu.
Anafungwa siku hizi, ana maajabu.
Sawa? Kipa atakaa Kisugu. Sawa sawa. Mzalamu atakaa, atacheza mbele kule. Chazi au hata kuwepo.
Nimekufunga msimu mara mbili tayari.
Si ndo uje, si ndo uje.
Nakuogopa vipi sasa? Nimekufunga mara nne mfululizo na kuogopa vipi?
Wewe una confidence, mimi umenifunga.
Mimi siji kwa sababu nakuogopa wewe.
Njoo bwana.
Siji kwa sababu
Njoo. Njoo, njoo.
kama timu yenu mtamsajili Mzee Mguto, Almas Kasongo, Karimu Boimanda, tutakuja.
Njoo, njoo. Njoo. Aya basi Mguto atakaa kipa, njoo.
Kama itakuwa confirmed sisi tutakuja. Tutamuona kwenye press. Akija kwenye press siku moja kabla ya mchezo tutakuja.
Njooni bwana.
Lakini Simba hii yenye sijui kina Ateba, sijui kina Jincha Zawa, hatuiogopi hata kidogo.
Kwa tumesikiliza. Mpanzu hatumpangi kaka.
Hana maajabu.
Hatumpangi.
Hana maajabu.
Unataka kuniambia
Chazi Ahoua hatumpangi.
Hana maajabu.
Sawa sawa. Mangungu atakaa kipa, Try Again atacheza namba 10. Sawa sawa. Kisugu atakuwa mshambuliaji. Mzalamu anaweza kaa hata kocha. Fadu pia hata kuwepo. Njooni.
Yaani hiyo mechi hata Mediale awe kibendera hatuji.
Njooni.
Yaani hiyo mechi hatuji kwa sababu
Pangeni nyie kikosi mje.
sisi tunataka nyie mje finali.
Tupangieni kikosi ili mje.
Kikosi cha nani?
Cha kwetu ili nyie mje.
Golini akae Steven Mguto.
Sawa.
Namba 2 akae Clifford Ndimbo.
Sawa.
Namba 3 akae Karim Boimanda.
Sawa.
Namba 4 akae Wallace Karia.
Sawa.
Namba 5 akae Kisugu.
Sawa.
Huko mbele sasa tunawaachia.
Tuna
Yaani sisi tunataka hiyo backline na hiyo goalkeeper ili
sawa. Hao wote waliowataja watapatikana. Kwa hiyo mtakuja tarehe 15.
Wewe unataka kuniingiza kwenye mtego na mtego huo siwezi kuingia kwa namna yoyote. Bwana Yanga tarehe 15 hatuji.
Subiri. Si amepanga kikosi. Hicho kikosi ulichokipanga, si ndio? Hao tumesema wanakuja, watakuwepo. Njooni basi.
Sisi hatuji. Wewe unacheza finali. Mbona uwazi? Yaani unajua Yanga ujue ni dude kubwa. Yaani wana finali hapa katikati lakini mechi ya Yanga ni tarehe 16 huko imepangiwa lakini wao wako busy na Yanga.
Unaona
Bana, sawa sawa.
hawa, unaona hawa. Una bando hapo, tuangalie taarifa kwa umma. Maana tukishinda tu taarifa kwa umma.
Sema K ndugu yangu, huu mwendo mliodhamiria kweli ubaya ubwela.
Hamjaandika?
Yaani kwenye mechi tatu za viporo zimeongezwa dakika ambazo ukizikusanya zile za nyongeza ni dakika 45 za mechi nyingine ligi kuu ya NBC.
Na sisi tunataka muwe mnaongea hivyo hivyo. Tunafurahi.
Yuko wapi Aragija kwenye mechi zenu?
Aragija. Sijui tu waulize nyie.
Yuko wapi Mwinchui kwenye mechi zenu?
Tuwaulize nyie.
Kwa nini mnaletewa viongozi wa mataifa? Kwa sababu marefari wanaokuja kwenye hizi mechi za Shomari Lawi tunajua mnasafiri naye.
Sawa.
Kefa Kayombo tunajua mlikuwa naye mpaka kwenye shughuli yenu ile ya kwenda kimataifa.
Sasa mimi mpaka sasa hivi sijapata. Yaani malalamiko yenu yamekaa wapi? Yaani sisi kuongeza dakika, subiri.
Malalamiko yetu yako shabagala bagala.
Sisi kuongeza dakika, subiri. Nyosheni malalamiko ili tuangalie na pole namna ambavyo tutawapa. Sawa sawa. Tuangalie na kiasi cha pole ambacho tutawagaia. Malalamiko yao yako wapi? Kuongezwa dakika nyingi, magoli ya penalty, marefari tunasafiri nao, au mmekaa kwenye sehemu gani? Yaani davua.
Sasa si liko wazi hilo ni bodi ya ligi kwa sababu wao waamuzi wanaolalamikia kila siku wanapangwa na kamati ya marefari.
Kwa hiyo sasa tunahama huko, tunarudi kwenye bodi ya ligi.